Na imekuwa ni mafunzo mazuri sana na wamefanya kazi nzuri, nimeziona zinapendeza sana. Na kwa kweli tunasema kwamba lengo letu kubwa ni kuwajengea uwezo wenzi wa watumishi ili wawe na kipato cha kati na cha juu, waanzishe viwanda vidogo vidogo, kwa maana ya kuanzisha senta ya utengenezaji wa batiki hapa jimboni, tukianza na wao kama darasa la kwanza, lakini pia kutakuwa na madarasa mengine kwa maana ya wanawake wa jimbo letu, lakini pia na vijana wa jimbo letu watashiriki, na itakuwa ni fursa pia kwa kipato chao, lakini pia kwa kanisa litakuwa pale ambapo uchumi wa mwanamke na kijana unakuwa, lakini baadaye tutaendelea pia na wanaume. Ili ni taji letu pia kuhakikisha kwamba uchumi unagusa familia kwa mapana yake.
Tumewafundisha uzalishaji wa batiki, tumewafundisha masoko, tumewafundisha mbinu za kibiashara, lakini pia kubwa na muhimu tumewafundisha kuzalisha batiki kwa nishati safi. Tofauti na batiki zinavyozalishwa maeneo makubwa, tumewafundisha washiriki hawa kutengeneza batiki kwa nishati safi na tumetumia gesi ya LPG. Tunamshukuru mchungaji kiongozi wa jimbo la Kati kwa kuwa mchungaji mchumi, kwa sababu Mungu wetu ni baba mwenye fedha na dhahabu. Tunaamini kupitia mafunzo hayo basi tutamuona Mungu huyo tunayemuita Mungu wa fedha na dhahabu. Tunashukuru sana washiriki wote. Tunashukuru Upendo Media kuwa na sisi.
Tumejifunza kikamilifu na tutaendelea kujifunza, na tunaona kwamba tutatoka katika hali ambayo tulikuwa nayo ya kiuchumi kuingia katika hali nzuri ambayo itatuwezesha kuvuka kuwa katika ngazi kubwa ambayo itatuinua katika hali ya kiuchumi.
Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumefanya kazi nzuri sana kupitia jimbo letu la Kati. Pia tunatuma wito kwa wanawake wenzetu kwamba watoke huko ndani waje huku, mambo yamenoga.